Leo tunaenda kuangalia aina za fasihi. Aina za fasihi. Fasihi ni kazi ya sanaa inayotumia lugha ili kufikisha ujumbe uliokusudiwa kwa hadhira iliyokusudiwa. Fasihi kwa sababu inatumia lugha, kwa inaweza ikatumia lugha ya mazungumzo au ikatumia lugha ya maandishi. Kwa kusema hivyo sasa, manake tutakuwa na aina kuu mbili za fasihi. Kwa hiyo aina za fasihi zipo mbili, aina kuu za fasihi ni mbili. Fasihi andishi ni aina ya kwanza ya fasihi. Fasihi andishi ni fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya maandishi, na fasihi ya pili ni fasihi simulizi. Ni aina ya fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya masimulizi, kwa njia ya sauti. Kwa hiyo hizi ni aina kuu mbili za fasihi: fasihi simulizi na fasihi andishi. Utofauti wa hizo fasihi upo ni mkubwa sana, na tutaueleza katika video zijazo, lakini pia mfanano ni mkubwa sana, tutaelezea katika video zijazo, lakini kwa sasa tulikuwa tunaweka wazi aina za fasihi kuu. Aina kuu za fasihi ni mbili pekee: fasihi simulizi na fasihi andishi. Fasihi simulizi kwa kifupi tu ni fasihi inayowasilishwa kwa njia ya masimulizi au kwa njia ya sauti au kwa njia ya mdomo. Mtu anasimulia kwa kutumia mdomo, kwa kutoa sauti. Lakini fasihi andishi ni fasihi ambayo imeandikwa katika maandishi na mtu huisoma ili apate kile kilichomo ndani. Asante.